Wa mwenda zake Ken Walibora Waliaula. Hata hivyo, nakukaribisha kwenye Tamrini kwa moyo mkunjufu tuweze kukupasha yanayojiri kutoka pembe tofauti za humo nchini, ambapo bado tunazamia gonjwa hili la korona ambalo limeitikisa taifa hili, huku mikakati kabambe ikizidi kuwekwa kukabiliana na gonjwa hili, ikiwemo kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha, ambapo waziri wa maji Sicily Kariuki mwendo wa saa 8 atakuwa anazindua baadhi ya mradi wa maji kuhakikisha kwamba maeneo hasa vitongoji duni napata maji ya kutosha. Hata hivyo, kwanza tuangazie shajara ya wanahabari. Na hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tunafuatilia hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Mtazamaji, una fursa ya kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter at KBC Channel 1 na at Kipnusu Timothy. Nafahamika kama Timothy Kipnusu. Ungana nasi hadi tamati, lakini kabla ya hayo tunachukua fursa hii kutoa kongole kwa wale wote ambao wamekuwa kwenye mstari wa mbele kupambana na jinamizi hili la korona, wakiwemo wahudumu wa afya, maafisa wa serikali na wale wote ambao wamekuwa wakitoa misaada kutoka pembe tofauti za humo nchini kuhakikisha kwamba vita hivi vina faulu. Tuko pamoja katika vita hivi, na mtazamaji, endelea kuchukua au kuchukulia maanani yale maagizo ambayo yametolewa na Wizara ya Afya na serikali kwa jumla katika vita dhidi ya gonjwa hili la korona. Naam, kama nilivyodokeza, zungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii. Mapendekezo yako ni yapi kuhusiana na kupambana na jinamizi hili la korona? Lakini hata hivyo, kwa sasa tupate maelezo mafupi kuhusiana na jinamizi hili la korona.
Wanawake walioathiriwa na maradhi ya COVID-19 wanaweza kunyonyesha watoto wao iwapo wangependa kufanya hivyo. Hata hivyo, wanapaswa kuhakikisha mazingira safi wanaponyonyesha wanao, kuvalia barakoa inapohitajika, kunawa mikono kabla na baada ya kumgusa mtoto, kuhakikisha usafi mara kwa mara na kutumia kemikali za kuua viini katika sehemu wanazogusa na kutangamana nazo. Unaweza kuwasiliana na Wizara ya Afya kupitia nambari ya simu ya dharura isiyolipiwa 0800721316 au kupitia nambari ya simu 0729471414 na 0732353535 kwa habari zaidi. Unaweza pia kupata taarifa kuhusu maradhi ya COVID-19 kwa kupiga simu kwa nambari 719.
Na baada ya kupata maelezo mafupi kuhusiana na gonjwa hili hatari la korona, ambapo wewe unastahili kuweza kufuata maagizo hayo, kwa sasa tuweze kutathmini jinsi hali ilivyo maeneo tofauti ya humo nchini, na tunaanza na hapa katika jiji la Nairobi ambapo naarifiwa mwanahabari wetu Suleiman Yeri anajaribu kufuatilia masuala kadha wa kadha hapa kwenye jiji la Nairobi kuhakikisha kwamba au kufuatilia ni nini hasa kinajiri, wale wananchi wanafuata maagizo kuhusiana na kuwa na kutotangamana na kuweza kutumia vinadhifishi au vieuzi na vile vile masuala kama vile kuvalia barakoa. Suleiman Yeri, usukani ni wako.
Shukran sana Timothy Kipnusu ukiwa studioni pale katika jumba la Broadcasting House. Na sasa hivi tunakuja moja kwa moja kutoka katika jumba la Old Mutual hapa katikati ya jiji la Nairobi, ambapo chama cha wamiliki wa nyumba na vile vile wenye kukodi nyumba leo kilikuwa kinatoa taarifa yake kuhusiana na hali ilivyo kutokana na athari za kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Na katika maono yao ambao wameyatoa pale ni kwamba wanaomba wamiliki wa nyumba wasiweze kuwafukuza wale ambao wamekodi nyumba zao. Na ili kuweza kufafanua zaidi na kuweza kujua wito wao ni upi, nitakuwa nazungumza naye katibu wa chama hicho ambaye ni Ben Liai, ambaye atakuwa anatueleza zaidi wito wao ni upi na wanataka kipi kiweze kufanyika. Bwana Ben, karibu sana. Labda uweze kutueleza kwa nini wito wenu ni gani hasa kutokana na kuenea kwa COVID-19 humu nchini.
Okay, kitu cha kwanza twashukuru yale ambayo serikali imefanya kulingana na agizo ambalo tulitoa hapo awali tukisema ya kwamba wale wenye nyumba, wamiliki wa nyumba, malandlords, wale ambao wana loans katika benki, kwa wakati huu shirika la CBK limewapatia ruhusa ya kuenda katika benki zao na wafanye nini, wasimamishiwe zile loan, kwa hivyo wasilipe. Ndio ndiposa tusiwe na landlords wale ambao watakuja waseme kuwa rent lazima ilipwe to service loans zetu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni jana tu ambapo tumeambiwa kuwa COVID-19 imeingia katika kaunti 19. Kwa hivyo hiyo sio mchezo. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kuwa usipojipanga vizuri na pesa ya chakula utakuwa na shida. Kwa hivyo ndio tunasema ya kuwa tenants wote wasilipe rent. Hizo pesa waziweke katika mifuko yao, wanunue chakula, wahakikishe kuwa wako na stock sawa ya chakula, wako na madawa za kumeza mtu akiwa mgonjwa, painkillers, na pia wako na vifaa za kujikinga katika hii coronavirus. Kwa hivyo ndio tunasema kuwa tenants wasilipe kodi.
Ukiangalia kwamba unavyosema, huoni kwamba utakuwa unaibua uhasama kati ya mwenye nyumba na pia tenant, kwa sababu kuna wale wenye nyumba ambao hufunga maji na moto kwa sababu mtu hajalipa renti.
Okay, kwanza ni vizuri umeleta lilo jambo la maji na moto. Kitu cha kwanza, wenye nyumba inafaa wajue kuwa ama wale ma-agents kuwa ni hatia kufungia tenant umeme ama maji. Tukikupata ukifanya hivyo, itabidi tukupeleke katika tuachane na sheria ideal na wewe. Kwa hivyo ni hatia. Kitu cha pili, tulisema ya kuwa landlords wale wako na loans wasimamishiwe na imekubalika. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba landlord hatakuwa na mzigo wa kulipa loan kama alikuwa amechukua loan ya kulipia nyumba. Kitu cha tatu, atakuwa na kushughulikia na mambo ya chakula peke yake. Na kama ambavyo tuliambiwa na mtukufu Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba biashara zote zisimame. Hata yule mwenye nyumba ile ni biashara yake. Kwa hivyo tu kama yule ambaye anamiliki hoteli amesimamisha biashara yake, wacha pia mwenye nyumba ambaye anamiliki nyumba asimamishe biashara yake. Tukue kama Wakenya wote pamoja, ndio tujali maisha ya yule mdogo yule ambaye ameambiwa ende nyumbani bila mshahara wowote, na saizi anashughulikia mambo ya chakula. Kwa hivyo Wakenya wote tuache tamaa, tuache mambo ya kupata fidia katika biashara, tuangalie vile ambavyo tutaweka chakula katika meza zetu.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani jana amesema kwamba iwapo wenye kukodi nyumba hawatalipa renti, basi sekta ya nyumba itakuwa inaathirika sana. Sijui kama LATAK wito wenu ni gani na iwapo kauli kama hiyo ina mashiko?
Okay. Zile research ambazo tumefanya kama Landlords and Tenants Association of Kenya zinadhihirisha kuwa katika real estate hapa Kenya tenants wanalipishwa pesa nyingi zaidi ukilinganisha vile ambavyo Mchina analipa nyumba ya 2 bedroom ama 1 bedroom na vile ambavyo Mkenya analipa nyumba 2 bedroom ama 1 bedroom, utapata ya kuwa zile pesa ambazo tenants wanalipa hapa Kenya ziko mara mbili ama mara tatu zaidi. Kwa hivyo hiki ni kitu ambacho CS Yatani hakuweka kimakini kwa sababu haelewi ya kuwa hizi rates za nyumba ziko juu. Kwa hivyo tunamwambia CS Yatani asiwe na shaka.
Hata nyumba zikapunguzwa na asilimia 50, bado wenye nyumba wataweza kupata fidia zao bila shida yoyote.
Shukran sana. Amekuwa ni Ben Liai ambaye ndiye katibu wa LATAK, chama cha wamiliki wa nyumba na vile vile ambao wanakodisha nyumba, wakitoa wito wao tu kwa wenye kukodi nyumba wasiweze kulipa kodi ya mwezi huu. Najua pale studioni mwenzangu Timothy Kipnusu yupo naye Bwana Juma ambaye atakuwa anazungumzia masuala haya pia kwa kina zaidi. Kwako studioni Timothy Kipnusu.
Naam, shukran Suleiman Yeri. Huyu ni mwanahabari wetu Suleiman Yeri ambaye anakujia moja kwa moja kutoka hapa jiji la Nairobi akitupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo hasa kwa wenye wamiliki wa nyumba na wapangaji, ambapo wamekuwa wakizungumza na katibu mkuu wa wenye wamiliki wa nyumba na vilevile wapangaji kuzungumzia swala hili ambalo vilevile limeibua mjadala mkali, baadhi ya Wakenya ambao ni wa mapato ya chini wakilalama kwamba hawana fedha za kulipa au kulipa zile fedha mwisho wa mwezi, na wanataka serikali iweze kuwanusuru kutoka kwa swala hili, manake ni swala nyeti zaidi. Na kama alivyodokeza Yeri ni kwamba baadhi ya wananchi na vilevile viongozi wanatoa wito kwa wale ambao ni wamiliki wa nyumba kuweza kuhakikisha kwamba wanawapatia muda wale ambao wameweza kukodi nyumba angalau katika harakati ya kuwanusuru kutokana na chamuko hili la korona ambalo limeweza kuwakumba. Sasa tuweze kuchanganya aguu hadi kwenye gatuzi la Mombasa. Mwanahabari wetu yuko pale kutupa mengi zaidi kuhusiana na masuala yanayotokota kule. Kumbuka kwamba kumekuwa na vidole vya lawama vikinyoshewa baadhi ya vitengo tofauti kuhusiana na ile amri ya kutotoka nje, na tuweze kupata hali ilivyo kwa sasa kwenye gatuzi hilo la Mombasa.
2020. By this time, the accused person was already admitted and posted to the hospital and had already tested negative on 23rd March 2020 and 26th March 2020. So the big question is, Your Honor, was COVID-19 an infectious disease under the Public Health Act between 6th of March 2020 and 22nd March 2020, as per the gazette? Your Honor, the answer is no. According to that Gazette notice, COVID-19 became an notifiable infectious disease from 27th March 2020. Your Honor, therefore, we submit that the accused person is wrongly before court and is charged with an offense that was not there under the Act between 6th of March and 22nd of March 2020. Your Honor, the law does not apply in respect. Secondly, Your Honor, the other compelling reason that the court ought to look at is the probability of the accused person absconding from court. We submit that the accused person will not abscond from attending court. In fact, he has more to lose if he absconds.
Submitted
Much obliged, Your Honor. I believe that's all. I wish to associate myself with the submission by my learned sister.
Sorry, one question to the just the prosecution has submitted that on 12th of March, that is when the government Who had come from outside the country should self quarantine. If you look at the allegation is that on 6th of March, when he came, they are saying on 5th of March, when they purport he came to the country, that's when he refused to self-quarantine. If the directive by government was on 12th and he came on 5th, it can't be a violation for compliance as at 5th of March. You know, that again, I'm reminded also on account of the fact that he said when he entered the country, he signed a certain directive to self-quarantine.
Naam, ni picha za moja kwa moja ambazo zinajia kutoka kwenye gatuzi la Mombasa kuhusiana na mikakati mwafaka ambayo serikali inaendelea kuweka kupambana na gonjwa hatari la korona. Tutakuwa tunapata maelezo zaidi na mwanahabari wetu Johnny Karisa ambaye anafuatilia matukio jinsi yanavyotukia pale kwenye gatuzi la Mombasa. Tunarejea hapa studioni, uko nami Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura, na mgeni wangu tayari amejajaa hapa studioni kama alivyodokeza mwenzangu Suleiman Yeri, Justus Juma ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa ISWIC, katika lugha ya King'eng'e I Stand with Kenya Initiative. Atakuwa anatufahamisha mengi jinsi shirika hilo linavyoweka mikakati ya kupambana na gonjwa hili la korona. Karibu sana kwenye kitengo cha mahojiano.
Asante sana Bwana Timothy.
Naam, janga limeitikisa taifa, muungano wenu unafanya nini kupambana na swala hili, ikizingatiwa kwamba kuna wengi ambao wamejitokeza kufanya kazi hii ili tu kupata umaarufu, lakini si kuweza kutekeleza wajibu hasa wa kusaidia kuweza kudhibiti hali au visa vya maambukizi?
Wananchi. Najua wengi wananijua, wanajuanga kama mimi ndio party leader wa Justice and Freedom Party.
Naam.
Lakini leo hili janga imefanya tuwachane na mambo ya chama, tuwachane na mambo ya ukabila.
Weka kando. Naam.
Haijui maskini, haijui tajiri, haijui rangi, hii kitu haijui kabila. Na hii kitu imetikisa ulimwengu mzima. Ni tsunami ambayo tukiongea leo dunia mzima wanalia. Ukiona continent zote wamefadhaika vibaya. Uchumi za nchi zetu zimeanguka chini kiasi kwamba wananchi hawaendi kazi. Rais mwenyewe ndio ametoa onyo ya kwamba biashara zingine kama baa hakuna mtu kwenda kazi.
Vifungwe.
Huyu msichana alikuwa anafanya kwa baa atakula nini sasa? Hoteli hakuna kwenda kwa hoteli, mwenye alikuwa kwa hoteli atakula nini leo? Na ndio maana tumeungana, na kama mwenyekiti nilikuwa pamoja na viongozi wengine wa viundi kundi tofauti tofauti, sana sana wale mashinani wenye wanahusika na watu kama matatu drivers and conductors, wao ndio wanabeba abiria kila siku, kama IDPs, wale wenye hawana makao, kama Boda Boda Association wako so vulnerable, anabeba mtu hapa hawezi keep distance.
Na pengine kabla ya kuzamia swala hilo tuangazie kwanza majukumu ya ISWIC na hii leo tumekuwa tukipiga gumzo kuhusiana na lalama kutoka kwa wananchi kuhusu kulipa kodi. Wao wanalalamika kwamba hawana fedha za kulipa zile fedha, manake kwa sasa hawako kazini na Suleiman Yeri amekuwa ako kwenye mkutano ambao kwa sasa unazungumzia swala hili, wamiliki wa nyumba na vilevile wapangaji, kupata suluhu mwafaka hasa kuhusiana na wapangaji ambao ndio wanalalama. Wewe unasema nini? Je, kwa mtazamo wako kunusuru hali itakuwa vipi?
Hili ni janga yenye ili tuishinde lazima watu washikane pamoja. Ukiachia public, serikali peke yake hawezani nayo peke yao. Ukiachia private sector peke yao pia hawezani nayo. Lazima tuungane, tushikane mkono. Wanasema kwa kimombo, extraordinary moments call for extraordinary measures. Na si wakati wa biashara. Hii kitu inauma, tumeona haichezi na maisha. Imefanyika leo South Korea. Wanasema wamefanya tashwishi research, Utafiti ya kwamba wale wenye walitibiwa 91 of them baada ya kuruhusiwa kwenda, unajua hiyo kipimo inapima watu kama uko na ugonjwa na inasema negative kama una, kama uko nayo inasema positive.
Utafiti.
Na Kuna wengine waliruhusiwa, kama hata hapa kwetu Kenya, kuna wengine waliruhusiwa walikuwa positive na washa test negative kama yule Saburi, deputy governor, na akareleasiwa kwa watu. South Korea wanasema kuna recurrent, wanaweza enda huko naanza kuambukizana tena, hiyo kitu inarudi. Kwa hiyo hali kama hiyo tukienda hospitali isikose itibiwe na tena inarudia rudia, unajua itaendelea ikiambukiza kila mtu. Na katika masomo ya health, essentials za health inaanzanga na primary, unaenda sekondaria, unaenda juu tertiary. Kwa primary hapa ni community, secondary hapa ni isolation center, na kwa tertiary ni hapo ni ICU. CS ametueleza vizuri, CS wa afya, ya kwamba kuna statistics zinatoka kila siku kwa isolation center na yenyewe namba zinaongezeka kila siku ambayo inafadhaika. Na pia anatuambia ni wangapi wako kwa ICU, wangapi wamekufa, wangapi wamepona. Na hajawahi tuambie ni nini inafanyika kwa community. Na community ndio wewe na mimi ambapo tuliwaunga mkono ili washinde. Hata wanasema kufunga hiyo lockdown. Hiyo lockdown inasaidia wakati tunaitumia kumop community.
Na tutakuwa tunaangazia swala hilo vile vile, ile amri ya kutotoka nje na vile kufunga jiji la Nairobi tutakuwa tunaangazia, lakini mtazamo wako ni upi kuhusiana na lalama kuhusu wale wanaoishi vitongoji duni ambao kwa sasa wanahangaishwa na wale wamiliki wa nyumba kulipa fedha au kulipa kodi, ila hali hawajakuwa kazini, pengine kazi zao zimelemazwa, ni wafanyabiashara, mama mboga pale na vitu kama kadhalika?
Tumeweza kunegotiate kwa niaba yao ya kwamba landlord, sio wakati wa biashara, biashara zote zimefungwa, wewe ndio umebaki kwa biashara peke yako.
Naam.
Nyumba sio kitu inaoza bado itakuwa tu, lakini hii wakati yenye tunataka kushinda hii janga, lazima tushikane pamoja.
Janga.
Na kila mtu amepoteza. Sasa wewe ukipoteza kidogo no uokoe maisha yako, ama upate hiyo yote na tukufe wote, gani muhimu? Ni wakati ya kila mtu kuchukua jukumu. Awe landlord awe tenant, hata tenant akiwa pale tunaambia tenant achukue jukumu, Mkenya yeyote achukue jukumu, tushikane pamoja, tusiangalie tu serikali. Ndugu, tukiangalia serikali hii kitu ikifika haitatoka, tuizuie isifike kwa community. Lakini serikali yetu venye inafanya, yeye anasikia ikifanyika huko ndiye anatuambia, ikifanyika huko ndiye anakuambia, lakini hakuna jukumu ile yenye imeweka mkakati ya kuizuia isiingie kwa community.
Mapendekezo yako yatakuwa yapi kwa serikali kuweza kunusuru hali na kuweza kusikia kilio cha hawa wananchi ambao ni wa mapato ya chini?
Kwa sasa tumeomba serikali kama sisi kama ISWIC tunasaidiana na chakula, tunasaidiana kwa food hamper ambayo tuko na watu wengi wenye wamekuja. Kuna community, watu wameweka pesa kwa hii initiative yetu. Kuna chakula tons tunakuja chini. Leo tumeshikana na county commissioner wa Nairobi and hata county commissioner wa Makueni ametuunga, na tuko na support ya Kagwe pamoja pia ambayo tunaenda chini, hatutaki kupeana chakula venye ilikuwa imefanyika Kibra. Najua kuna wengine huko hawajiwezi. Wenye hawajiwezi tunajitokeza, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, na serikali pia ingie katikati. Tunashukuru ya kwamba umepunguza mafuta, lakini bei ya mafuta dunia mzima imeanguka zaidi. Hata sisi ile yenye umepunguza bado ni ya half.
Bila shaka tutakuwa tunaangazia swala hilo kuhusu kudhibiti ile kawi tume ambayo bila shaka vile vile imekuwa ikizungumziwa kwa sasa.
Unaweza kupunguza zaidi.
Naarifiwa kwamba mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Ambetsa Oparanya anazungumza, tusikize anachokisema hasa kuhusiana na vita dhidi ya corona.
The local SMEs in the counties are producing an average of 300 pieces of face masks per day. While we note mass production of the face mask locally, we hope that the production will result in reduction of the retail of the face masks, retail price. We further note with concern that availability of other PPEs remains a challenge countrywide. It is our hope that by the end of the month, we will mitigate the shortage due to local production. Ventilators.
The county government applauds the innovation of prototype ventilators by Kenyatta University students. As much as the pandemic has been bad for the country, it has given us an opportunity for new innovations. Indeed, necessity is the mother of invention. We urge the Ministry of Trade, Ministry of Health, and KEBS to move with haste to certifying the efficacy of these ventilators so as to enable counties to equip hospitals. Testing kits, we commend the efforts made by the Kenya Medical Research Institute, KEMRI, in manufacturing of local testing kits for COVID-19, which is a major milestone in the fight against the coronavirus. However, we note that no county has received sample collection kits or testing kits. We urge the national government to fast-track distribution of the kits as counties are eager to engage on testing of patients in order to contain the pandemic. Human resource. UNDP are in the process of hiring 53 UNVs. These are volunteers for the health sector, for the county government to provide backup support on the fight against the pandemic, and each county is getting one each. On food security, the county governments have supported farmers by distributing 9,225 metric tons of fertilizer, 10,060 metric tons of assorted seeds. Farmers have therefore embarked on planting food crops. We, however, note that the issue of locusts has remained a major issue in northern Kenya and is now affecting other counties such as Laikipia, Nyandarua, and Nakuru. There is therefore need for proper focus on this issue. County governments are putting resources to support food security. We urge the national government to come up with modalities of supporting this initiative. The Council of Governors also urges corporates, development partners, and other Kenyans of goodwill to join county government in this noble cause. Public health, distribution of food and non-food supplies during COVID-19 rules 2020. The draft rules proposes that county governments, county commissioners shall have the responsibility to inspect and distribute food and non-food supplies. The proposal regulations violates the institutional and functional integrity assigned by the Constitution to the two levels of government. Therefore, the responsibility of distribution and inspection of food and non-food supplies should be left to the county government. Dissemination of information to the public. This has been done through various communication channels, including radio interviews, mobile public address systems in sub-counties and common places to sensitize the public on COVID-19. County donations. Through the supplementary budget, county governments have committed an estimated total of 5 billion in the county government emergency fund to respond to COVID-19, and various counties have put this in their supplementaries. On procurement of medical supplies, county governments are facing a challenge in the procurement of medical supplies in the midst of this pandemic due to the monopoly of KEMSA as the sole provider of medical supplies to county governments. We therefore urge the Ministry of Health and Parliament to urgently review or suspend the law to allow county government to procure essential medical supplies requirement from other suppliers. In conclusion, ladies and gentlemen, the county government will continue to make strides in the fight against the pandemic despite the daily challenges, which we continue to resolve day by day with the help of national government, development partners, and non-state actors. As leaders, we are doing our part. We therefore urge citizens to do their part by ensuring strict adherence to the government directive. I think that ends our official statement for this Wednesday. But we are happy that we have CPF here and Mosik. Where are the Mosik? Mossad. Mossad. Where are they? I'm told that they have given us, they are giving us a donation. So we'll be very happy to receive that donation on behalf of the county government. And I will want to make this statement on donations so far received. Welcome. Thank you. Ladies and gentlemen, present today are the County Pension Fund Managing Director, Hosea Kili, is there, and the Director of Mossad, Mr. Robert Sirma, my colleague, who have generously donated to county governments. The members of the public will greatly benefit from the generous contribution of the hand washing dispensing units by CPF. CPF is County Pension Fund that will be distributed across all the 47 county governments. The contribution by Mossad of personal protection equipment, masks, sanitizers, and thermometers to hospital handling the COVID-19 will ensure that our frontline medical staff can perform their duties without strain and fear of exposure. I also wish to take this opportunity to deeply and sincerely thank all our development partners and private sector, including the following: DFID, United Nations Agency, especially UNDP, UNICEF, and UN Women, through the government of Finland, Sweden, Denmark, and United Kingdom. The World Bank for technical assistance, knowledge management, and health system advisor. They have donated a health system advisor to assist the counties. The World Health Organization, the Children's Investment Fund Foundation, and Kenya Pipelines, which were here last time. Indeed, your support and continuous partnership has helped to lift a burden off our shoulders. I assure you that the county governments will make good use of the supplies to minimize the risk of infection among the concerned citizens. The Council of Governors calls upon the private sector and civil society organizations to partner with the Council, even through donations. This will allow a proper coordination and distribution to avoid what we saw happen in Kibera and Eldoret last week. Conform to the directions given by the Ministry of Health. So I call upon CPF to make their remarks, and you can do it.
Na mtazamaji, ni mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye vilevile ni gavana wa gatuzi la Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya, akitoa taarifa yake kuhusiana na mikakati ambayo baraza la magavana imeweka kupambana na jinamizi hili au chamko la korona, akiangazia usalama wa chakula, akisema kwamba ni suala ambalo lazima serikali iweze kutilia mkazo na kutoa wito kwa wananchi na serikali za kaunti kuendeleza harakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata pembejeo ili kuhakikisha kwamba msimu huu wa upanzi hautatiziki na gonjwa hili la korona. Vilevile amewapa kongole wale ambao wamejitolea muhanga kutoa misaada mbalimbali ili kusaidia kupambana na gonjwa hili la korona. Vilevile ametoa wito kwa KEMRI weza kuhakikisha kwamba vile vifaa vya kuwapimia wagonjwa vinapatikana ili kwamba kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wameathirika wasiweze kuwaambukiza wengine na kuweza kudhibiti visa hivyo vya maambukizi. Tutapata ufasaha na ustawa wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu Irene Muchuma Odinga ambaye yuko pale. Tunarejea hapa studioni, tulikuwa napiga gumzo na Justus Juma ambaye ni mwenyekiti wa ISWIC, shirika ambalo limejitolea muhanga kuweza kuhakikisha kwamba vita dhidi ya korona vinafaulu. Na kabla ya kuchukua mapumziko, ulikuwa ukizungumzia lalama baadhi ya wenye magari, wamiliki wenye magari, hasa wakielekeza lawama au vidole vya lawama kwa tume ya kudhibiti kawi kwamba haijapunguza bei ya mafuta licha ya kupunguza bei ya mafuta ghafi hasa kwenye soko la kimataifa.
Well, serikali saizi inafaa kuhusika juu kila mtu tunafaa tuangalie constant ya kuzuia hii jangwa, na ili watu wasitembee huku na kule, inabidi basi tushughulikie maisha yao, na pia maisha, gharama ya maisha irudi chini, isiwe huko juu venye iko.
Tunazungumzia simu.
Na ili gharama irudi chini, serikali inabidi saizi, tunashukuru kwa ile maongozo ya Central Bank ambayo ilifanya sasa mambo ya loan. Mtu alikuwa na loan, unaweza ongea na bank yako usimamishe, ulipe baadaye. Landlords unaweza fanya hiyo, sio lazima useme loan. Una ruhusa ya kwenda na bank na useme loan yako isimamishwe mpaka jangwa ifanye nini, jangwa ishe. Alafu upande ya utilities kama maji na kama kawi wanastahili pia saizi. Saizi ndio tunaangalia utu. Umepata pesa yetu ya kutosha. Hii pesa haitoshi. Hii mfuko yenu
Yeah. Manake
hata wakati watu wanakufa tuokoe maisha. Ungesema wakati huu tuachane na maji ndio tunahitaji. Actually maji ndio nguzo ya kushinda hili jangwa. Lazima tuoshe na tunawe mkono. Ukienda ukate maji, utatusaidia namna gani? Unaongeza. Ndio maana tunaambia serikali hata venye tunasaidia kwa private, wao pia wachukue jukumu. Naona magavana pia wamechukua jukumu ambayo ni mzuri. Shida ni wanaongea sana kwa TV. Ni Gavana Joe tumeona na gavana wengine kidogo kidogo, lakini tukienda mashinani tunapata hakuna. Umeona watu wanakufa pale Kibra juu ya chakula. Inakuonyesha venye hali iko. Hali ni mbaya, watu wafai kudanganyana. Na Wakenya wanahitaji viongozi saizi wenye wanatoka nje wanaambia Wakenya tuko pamoja na nyinyi. Tunawasikia venye kuko. Najua hakuna ajira, najua hakuna chakula, najua mnataka relief upande hizi zote za rent. Leo tumeketi pamoja na watu wa Landlords and Tenants Association, tuka negotiate na landlords wamekubali, wakasema directive landlord wote wasichukue rent hii muda yote, hapana lipa nini, hapana lipa rent. Hili wewe pia tumia hiyo nafasi kushinda hii janga la nini ya corona. Si ati ukibaki na kitu kidogo unaenda tena kwa bar kama wale walikuwa wanashikwa pale. Wakenya tuchukue jukumu, ni jukumu letu wote ili tushinde ile janga.
pengine katika vita hivi umezungumzia kuhusiana na yale mliweza kuyafikiana kuhusiana na kuhakikisha kwamba kuna wanusuru wale wapangaji nyumba wamekodisha manyumba. Itakuwa ni hatua zipi mnazichukua iwapo pengine unapata yule mmiliki wa nyumba amemfurusha? Maanake kuna visa ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa kwamba mtu anamfurusha yule mtu ambaye amepanga nyumba, amechukua nyumba mahali fulani, na pengine itakuwa ni hatua zipi ambazo mmeweza kuweka? Maanake lazima pengine mwangazia vile vile swala kama hizo
Katika constitution yetu section 43, right ya kila mwananchi, kila mwananchi ana right kukuwa na makao.
lazima ilindwe.
Ni jukumu la sheria yetu, iko kwa constitution, ijapokuwa watu wanaangamia kwa kukosa kujua. Juu mwenye anafunga mlango yako, hiyo ni hatia, ni criminal, unastahili Na ndio maana tuko na tribunal ya kuhakikisha hizi mambo yamesuluhishwa kupitia sheria ziliyoko.
Kuchukua hatua.
Na hii wakati tuko nayo ni extraordinary moment. We need extraordinary measures tushinde hii maneno. Na ni jukumu ya landlord. Landlord kama hiyo ndio peke yake utatusaidia nayo, tusaidie tushinde hii kitu, kuliko kukaa chini tunasema serikali saidia saidia, alafu kwa mambo ya chakula. Unajua, nikiangalia governor wana uwezo ya kushinda hii kitu bila kuomba msaada yoyote nje. Hii mambo ya msaada, unajua kuna wengine tunawajua wanatumia hii kitu kama charity case, wanataka kuomba nayo msaada, bali tuko na chakula, vyakula vya kutosha. Ukienda NCPB saizi, fungua hizi mahindi tupatie wananchi, sivyo?
Naam, bila shaka. Pengine neno lako la mwisho, manake muda umetupa kisogo, kwa dakika moja tu.
Ndio.
Wito wako kwa wale wamiliki wa nyumba na serikali kwa jumla katika kunusuru hali.
Ndio, Wakenya tuko na nafasi ya kuandikisha historia. Unajua, tusijiangalie duni ama tusijiweke duni. Kwa ulimwengu mzima tunaweka historia kama yule nchi yenye waliweka mkakati mzuri kupigana na hili jangwa, na watoto wetu watasoma ya kwamba tulifanya vizuri kushinda nchi zingine. Ijapokuwa pia tunaweza enda kwa historia kama wale nchi wenye ili jangwa iliwaangusha imewatepeleka chini. Nakwambia iko nchi yenye leo watu hata wanalala nje siku 4 hawajazikwa. Na tunaweza kufika huko, lakini tutaweza kufika huko kama hakuna viongozi. Na venye tumetoka nje, wewe pia toka nje mali huko, ili tuhakikishe ili jangwa ni kitu yenye tunaweza itengeneza, tunaweza ipitia vizuri, iwe ni masomo. Serikali, tunakuomba shikana na private sectors. Hii kitu tukiwachia public sector peke yake haitawezekana.
Bila shaka.
Na tukishikana pamoja tuna uwezo ya kushinda hii kitu. Unaona kama hiyo committee ya COVID response, emergency response unit. Hiyo committee, shida yetu na hiyo committee ni kwamba majority ni interesting politician and interesting corporates, na wengi hawajui mashinani kuna nini. Kitambo hiyo msaada ifike mashinani, rais tutakuwa tumekufa tayari.
Inakuwa ni vigumu, bila shaka.
Kwa hivyo tuunganishe, tushikanishe, tufanye pamoja na hii kitu iende.
Bila shaka. Asante. Na asante sana Justus Juma kwa muda wako.
Nimeshukuru.
Mtazamaji, umekuwa ukizungumza na Justus Juma ambaye ni mwenyekiti wa ISWIC kuhusiana na gonjwa hili la corona. Lakini kabla ya kutamatisha, nina ujumbe kutoka kwenye chumba chetu cha habari ambapo ni huku taifa letu likiendelea kupambana na janga la corona, sisi kama shirika la KBC tunachukua fursa hii kuwatambua kwa dhati mashujaa wetu katika vita hizi. Tunawashukuru wahudumu wote wa afya, maafisa wa usalama na wale utawala na Wakenya wengine wenye nia njema na watu wengine wote katika vita hivi. Asanteni sana kwa ukakamavu wenu, kujitolea na uzalendo wenu. Pamoja tutaangamiza korona. Ujumbe ambao umetoka kwenye shirika letu la utangazaji hapa KBC, wanasema kidole kimoja kivunji chao. Kwa hivyo tuko pamoja sisi sote kupambana na jinamizi hili. Naitwa Timothy Kipnusu, asante sana kwa kutizama. Mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Lucy Mwaura. Weka mnyadi nami tena hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwaheri.
Hamjambo Wakenya wenzangu, naitwa Father Robert Kizito Olo kutoka Jimbo Katoliki la Bungoma. Naja kwenu na ujumbe wa matumaini, hasa wakati huu ambapo tumekumbwa na janga la corona ama COVID-19. Ningependa kuwapa matumaini wote ya kwamba janga hili licha ya kutukumba sisi kama Wakenya, tujipe matumaini, tujipe moyo na tusiogope, maana Mungu wetu yuko nasi. Mungu wetu anatembea na sisi. Mungu wetu atatukinga. Mungu wetu atatupa matumaini. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Sura ya 31 mstari wa 6. Tunaambiwa ya kwamba tujipe nguvu, tujipe matumaini na tusiogope. Tusiogope jambo lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu anatembea nasi. Mungu wetu yuko nasi. Kama vile alivyotembea na Waisraeli walivyokuwa jangwani, yuko pia nasi, anatembea nasi. Naye Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ujumbe huu wa Yesu Kristo unatupa sisi matumaini makubwa sana ya kwamba tumwendee, tuweze hata kumwendea na dhambi zetu tukiomba msamaha, tuweze kumwendea na wale wote ambao ni wagonjwa wa kutokana na janga hili, familia ambazo wapendwa wao hata wameweza kuaga, tunaombea kwa Mungu awarehemu, awape matumaini na awape subra, ili kupitia kwa janga hili tutaweza kushinda. Manake kwake Mwenyezi Mungu yote yawezekana. Tukisoma Injili ya Luka sura ya 1 mstari wa 37, mwinjilisti Luka anasema ya kwamba kwa mwanadamu mambo haya hayawezekani, lakini kwake Mungu mambo yote yawezekana. Kwa hivyo basi nawapa matumaini, nawapa moyo nikisema ya kwamba tusonge mbele, tusije tukakata tamaa, tusije tukavunjika mioyo, bali tumtumainie Mungu wakati huu, tukijua ya kwamba